Bwana, tuheshimu mama zetu jamani.
Amen.
Nakwambia ukweli, ukijua uchungu wa mwanamke na mateso anayoyapata kumlea mtoto, amelaaniwa mtoto anayemtukana mama yake, amelaaniwa mtoto anayemdharau mama yake. Wamama mbarikiwe na Mungu, sio mchezo. Lakini unaona umelea watoto wanakuwa watu wazima, unazeeka, mvi zinakuwa kichwani, mgongo unaanza inama kukunjama, na hakuna hata moja amekununulia hata baskeli, hakuna hata moja amekujengea kiwanja, kununulia kiwanja, hakuna hata moja amepanguza machozi ya gharama ya mateso yote ambayo umeteseka kuwasomesha hawa watoto. Usizani ni baraka, kuna laana, mikono imekamatwa. Furaha ya mzazi ni kuona amezaa watoto ambao wanapanguza machozi baada ya mateso ya kuwasomesha, baada ya kulipa karo ya shule, baada ya kuwapanguza uchafu, baada ya kutembea nao kwenye jua kutafuta chakula, baada ya kuwanyonyesha kwa miezi 9 na kuwabeba tumboni miezi 9, baada ya kuwalea na kuwasomesha na kuwavumilia. Furaha ya mzazi baadaye ni kuona anazaa watoto sasa na wameanza mfurahisha kupanguza machozi aliyoyatoa kwa kuwalea. Kama watoto wote wakiharibika, ingalao atoke mmoja tu atakayepanguza machozi yako. Leo wazazi wanalia, wana kilio, vilio ni vingi ndani ya familia nyingi, kwa sababu wazazi wanashindwa kuelewa, mbona nimezaa watoto wameenda Ulaya, wamenisahau, wengine wamejenga nyumba, wamenisahau, hata simu hawanipigii. Ni nini? Kwani nyinyi mnaenda Ulaya mna nini? Nani kawaroga? Mkienda Ulaya mnasahau na wazazi. Nyinyi mnaenda Ulaya, nyinyi mnaenda Amerika, nini imewaroga? Mbona ulikuwa naomba kiazi Afrika, unapigia watu simu kila wakati kuwasalimu? Tangu ulienda Amerika nini kimekushika? Ni magorofa unashituka ama ngozi nyeupe? Hao ni wale kuku wa kizungu nashtuka. Eh bwana, kuku ni kuku hata kienda Ulaya, panya ni panya hata kienda Ulaya. Uko Ulaya sio kwako, kwenu ni Afrika, kwenu ni hapa. Hata ukienda Afrika ndio kwenu. Usije ukadharau ndugu zako liwaacha Afrika kwa furaha ulionayo wa Ulaya ya muda mfupi. Kumbuka wazazi wako wewe, kumbuka ndugu zako uliowaacha, kumbuka ndugu zako uliowaacha Afrika. Ni kupiga tu mapicha tuko kwenye magorofa na madredi. Yale mapicha hatuyahitaji. Nasema vizuri, yale mapicha yako unaopiga ukiwa kwenye magorofa hatuyahitaji. Tunahitaji uelewe kwamba umewaacha wazazi wako Afrika na wanahitaji msaada wako. Kwani picha unazozituma kwenye mtandao ndio wazazi wako watakula? Unasahau miezi 9 ulikuwa unagaragara tumboni ukimsumbua mama, na unarusha tumiguu tule twa kama ndege ya kienyeji tumboni. Tukumbuke wazazi wetu. Hakuna mtu kama mama, hakuna mtu kama baba. Wazazi wengi wako kwenye shida leo. Unalea watoto na unawasomesha, badala wawe sababu ya furaha kwenye maisha yako, wanakuwa sababu ya machozi. Wazazi, Mungu afariji wazazi walio hapa. Mungu awafariji wazazi ambao mioyo yao inavuja machozi ya damu walio hapa. Mungu afariji wazazi ambao wakifikiria watoto wao wanalia machozi, wanafikiria bora mimba ingeharibika. Kuna wazazi akifikiria watoto, akifikiria mateso aliyokuwa anayapitia kwa kulea mtoto, akikaa na waza mtoto alivyomtesa kwa kusomesha, kwa kunyonyesha, kukosa usingizi, anasikia bora mimba ingeharibika. Mtoto asiyejali wazazi wake, ambaye anawatukana wazazi wake, huyo sio mwanadamu, ni mnyama.